Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
ديان الكفرة والطالحين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi cha umma Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa hakika kilichotukusanya leo, kilichotufanya tukutane leo ni kuja kusherehekea pamoja na ndugu zetu, kufurahika pamoja na mayatima. Tusiwafanye ya kwamba wakajihisi wakakumbuka wazazi wao. Lengo la kukusanyana hapa ni kuja kuelezana ukweli, kufurahi pamoja na mayatima. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama kwa hakika wale wanaokula mali za yatima, wale wanaowadhulumu mali zao yatima, na kwa kufanya hivyo wao wakaona ya kwamba wamefaulu, wamewaweza watoto hawa mayatima kwa kuwadanganya danganya, bal huwa sharru lahum, bali hivyo wanavyovifanya hayo wanayowafanyia watoto hawa mayatima, wanajiwashia moto mkali sana ndani ya matumbo yao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaendelea kusema, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi ya aina saba, aina ambazo zinaangamiza nafsi ya mtu. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni madhambi gani hayo ambayo yanaangamiza nafsi ya mtu? Miongoni mwa hayo madhambi saba akawaambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa aklu mali yatima, ni kula mali ya yatima. Sasa ndugu zangu Waislamu, wewe kula mali za yatima usijione ya kwamba umefaulu, unawadanganya danganya eti ya kwamba unawatunzia, wakikua watavikuta. Na ndugu zangu, ni lazima tuishi na watoto hawa mayatima, tuwapende watoto hawa mayatima, tuwajali watoto hawa. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairu baita fil muslimin baita fihi yatima yuhsinu ilayhi. Ama kwa hakika nyumba bora katika Waislamu, nyumba nzuri katika Waislamu ni ile ambayo inaishi na yatima na inampatia haki zake stahiki. Wa sharru baita fil muslimin baita fihi yatima yusaa ilayhi, na nyumba mbaya zaidi katika Waislamu ni ile ambayo inaishi na yatima lakini haimpatii haki zake, inamfanya anawaza wazazi wake, anakumbuka wazazi wake. Hivyo ndugu zangu Waislamu, ni lazima, ni wazi kabisa, inatakiwa tuwapende watoto hawa mayatima, na kuna malipo makubwa sana, kuna malipo mazuri ya kuwapenda watoto hawa mayatima. Tuishi nao watoto hawa mayatima. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man masaha ala ra'si yatim, mtu yoyote atakayegusa kichwa cha mtoto yatima kwa kumliwaza, akimhendo mtoto huyu yatima, akamfanya kwamba akaacha kukumbuka wazazi wake, akamliwaza kwa maneno mazuri. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kataba Allahu lahu bikulli sha'ra marrat alayha sana, Mwenyezi Mungu anamlipa kwa kila nywele moja aliyoigusa kwenye kichwa cha mtoto huyu yatima kwa mkono wake, Mwenyezi Mungu anamlipa. Sasa ndugu zangu Waislamu, kwa nini tusiwajali watoto hawa mayatima? Kwa nini tusiishi na watoto hawa yatima? Kwa nini tusiwapende watoto hawa yatima? Mfanyie chochote ambacho unaona nikimfanyia hiki atafurahi.
Ukimfanyia hiki hautomfanya awaze, akumbuke wazazi wake. Wewe mfanyia chochote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, anasema idha aradta an taf'ala amra, ukitaka kufanya jambo, fatadabbara aqibatahu, chunguza mwishowe. Sasa ukiona hili jambo unalomfanyia mtoto huyu yatima litampendeza, litamtoa kwenye huzuni kubwa, fa in kana khaira, ikiwa lina kheri, famdhi, lifanye. Sasa ndugu zangu Waislamu, na leo tunaona shekhe wetu wa mkoa ametukusanya hapa tufurahike. Amekaa amefikiri kama ilivyo ada yake, kila mwaka lazima ale na watoto yatima. Sasa ndugu zangu Waislamu, ni kwa nini tusiishi na watoto hawa yatima? Tusiwatenge mayatima, tusiwanyanyase watoto hawa mayatima. Yaani mtoto yatima ndo amekuwa kila kitu, yeye ndo yuko wa mwisho. Na leo ndugu zangu Waislamu, tunaona mashule yanafunguliwa, kila mtu anajali wake, bila kuwaza ya kwamba kuna watoto mayatima nao wanahitaji vifaa vya shule. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tuwapende watoto hawa mayatima, tusiwatenge, tusiwanyanyase na wala tusiwadharau watoto hawa mayatima. Wana faida kubwa katika jamii. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahabba al-a'mali ila Allah, kazi nzuri inayopendeza kwa Mwenyezi Mungu, baada al-faraidhi, baada ya kutekeleza faradhi, yani baada ya kutekeleza yale mambo ya lazima. Anasema idkhalu sururi ala almuslim, ni kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu mwenzio. Na ndio maana utaona shekhe wetu wa mkoa ametukusanya hapa, tunafurahika, tumekutana. Tulikuwa hatujaonana muda mrefu sana, lakini leo shekhe wetu wa mkoa ametukusanyisha hapa, tumekutana. Tulikuwa hatujaonana, leo hii tumeonana. Hivyo ndugu zangu Waislamu, shukurani za dhati kabisa, nitoe shukurani za dhati kwa ndugu yetu kipenzi chetu Bwana Zakaria Nzuki. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, ampe afya na umri mrefu wenye afya na salama. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, ni lazima tulitizame jicho la shekhe wetu wa mkoa kwa mujibu wa katiba, kwa kuteua mwenyekiti wa idara ya tablighi na da'wa Sheikh Hassan Mchondo, ambaye leo hii ametoa vifaa vya shule kwa watoto hawa mayatima. Kwa kweli shekhe wetu wa mkoa, wewe ni rukuga.
Sallu ala rasulillah.
Hivyo ndugu zangu Waislamu, tumuombee shekhe wetu wa mkoa umri mrefu wenye afya na uzima, ili tuzidi kuyaenjoy yale ambayo anayafikiri, tuzidi kuyaenjoy. Na sote kwa pamoja ndugu zangu Waislamu tumuombee dua shekhe wetu wa mkoa. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.